Na moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo leo mitandaoni ni kuhusiana na maoni au interview ambayo ameifanya Gigy Money kumuhusu Harmonize. Bwana, kulikuwa kuna event hivi karibuni ambapo Gigy Money alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuhudhuria katika hiyo event, lakini pia vile vile ni kwamba Gigy alipata nafasi pia ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza Gigy bwana ameamua kuzungumza kumuhusu Harmonize. Katika maswali mengi ambayo ameulizwa Gigy Money bwana, mojawapo lilikuwa linamhusu Harmonize Konde Boy. Na Gigy bwana amelielezea hilo swala vizuri kabisa kwa mujibu wa yeye alivyoliona. Sasa kitu ambacho amekizungumza Gigy bwana ambacho kimeibua controversy, kimeibua mjadala mzito huko mitandaoni, watu wameanza kuulizana kwamba bwana, hapa Gigy alikuwa anamaanisha nini? Ni nini hasa Gigy alikuwa anataka kutueleza au alitaka kuwaambia Watanzania? Maana kuna sifa fulani hivi amezimwaga kwenda kwa Harmonize, ambapo inaonekana kama vile ni kwamba Gigy bwana yuko katika plan ya kuwa katika mahusiano na Harmonize. Na pia vile vile kuna vitu vingine amevizungumza Gigy akidai kwamba yeye Poshi ni rafiki yake, kwa anashindwa sana kuzungumza vitu vingi kumhusu Harmonize, lakini kitu ambacho anachoweza kusema ni kwamba yeye na Poshi sio mtu na dada yake, na Harmonize ni mwanaume na ni future project yake. Sasa hilo neno la Gigy kusema kwamba Harmonize ni future project, japokuwa kwa sasa hivi ni mshikaji na nini na anakubali kazi zake, amesema kwamba sasa hivi mziki ni wa Harmonize, lakini pia amesema kwamba ni future project. Sasa hiyo neno la Gigy kusema kwamba Harmonize ni future project, waandishi wakamuuliza kwamba unamaanisha nini unavyozungumza kwamba Harmonize ni future project, kwamba kuna kazi unataka kufanya naye hivi karibuni? Gigy akasema kwamba hapana, inawezekana ni kwamba future project kitandani, yani in bed, alafu akapotezea hiyo mada akakoa, akaendelea na mambo mengine. Kama mnavyofahamu the way ambavyo Gigy huaga akiamua kuzungumza vitu alafu akapotezea mada huaga anafanya. So hivyo ndivyo vitu ambavyo vimehappen, na hiyo imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni. Lakini pia vile vile ni kwamba Gigy ameweka wazi kwamba iwapo kama yeye anataka kuwepo katika mahusiano na Harmonize, basi moja kwa moja atakachokifanya yeye ni very simple, ataenda kufanya surgery tu ya kuongeza shape, kwa sababu anaelewa kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye anavutiwa sana na wadada wenye mishepu yao hapa mjini. Kwa hiyo Gigy kwa mujibu wa yeye alichokisema ni kwamba iwapo kama akiamua kutoka na Harmonize au kuwa katika mahusiano na Harmonize, kudate na Harmonize Konde Boy, yeye anaweza kufanya hivyo. Atakachokifanya yeye ni very simple, ataenda tu kuongeza shape. Yani hicho tu, akifanya hivyo jambo linakuwa limeisha hilo. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni na wadau ni wengi sana wamekuja kuzungumza kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano, kuna page hapa amekuja amesema kwamba bwana, kwa sasa mziki ni wa Harmonize. Kwa hiyo kuna page hapa akaja akaelezea kiundani kwamba mwanamuziki Gigy Money amefunguka kuwa Konde Boy Harmonize mziki umemkubali na anafanya vizuri sana na kuna project inatoka huko baadaye kati yao. Lakini pia kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba Gigy Money bwana ana vituko sana, alichokisema hatujaelewa kwamba alikuwa anamaanisha nini exactly, lakini tutafahamu tu kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, nikimtaka Harmonize naongeza shape tu. Hayo ni maneno ya Gigy Money kuhusiana na Harmonize. Bwana msanii wa Bongo Gigy Money amesema yeye Harmonize hamsumbui, akitaka kuwa naye katika mahusiano anaenda tu kuongeza shape kwa kufanya surgery, anampata. Sema tu hataki kwa sababu anamuheshimu Poshi ni rafiki yake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Au vipi bwana? Kwa hiyo Gigy bwana amezungumza vitu vingi sana.
Sijaonaga video zeo. Mimi
Nikupongeza kwa sababu ya uzuri wa ngoma au
Yeah, so mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli ambayo ameyazungumza Gigy, na vitu ambavyo amevizungumza of course vimekuja kuibua controversy, maswali yamekuwa ni mengi, comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na interview ambayo Gigy ameifanya kumhusu Harmonize. Umeona bwana? Kwa hiyo hii issue
zeo. Mimi
Nikupongeza kwa sababu ya uzuri wa ngoma.
Yeah, so mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini at the end of the day ni kwamba tunaelewa kabisa kwamba Gigy anaonekana kwamba anamkubali Harmonize kivyo vyote vile ambavyo watu wanavyofikiria, lakini it is what it is. Bwana, na pia vile vile ameweka wazi kwamba kuna kitu kinaweza kikaja kwenye hiyo future project hapo, huenda ikawa ni nyimbo au ni mambo mengine ambayo yeye mwenyewe anayajua.
Kwa hiyo yeah. Mwacheni ajabu jamani, ana kitu. Yaani for now let's say the fire surgery tu. Shane nikimtaka na kufanya surgery tu. Shane.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki maoni ya wadau mbalimbali ambao wamezungumza mambo kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Gigy Money. Kwa mfano hapa bwana, kuna mdau hapa amekuja ameweka maoni yake hapa, ameweka comment ambayo comment hii inasomeka kwamba mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana Gigy ana vituko sana. Kwa nini? Kwani Gigy ni msanii? Kuna mtu mwingine amekuja akasema hivyo. Kwa mtu mwingine kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana leo amesema hivyo anamkubali Harmonize, kesho atalipuka na kusema kwamba hampendi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Usege Mardara anasema kwamba bwana elewa hilo neno alilolisema hapo kwamba akimtaka. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana mimi namkubali sana huyo kiumbe. Kwa mtu kwamba hapo kwenye future project hapo maybe amkule. Kwa mtu amesema kwamba bwana huyu binti mimi huwa namkubali sana, napenda kumuona tu, yani kwenye nafsi yangu huwaga najawa furaha. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So in short ni kwamba Gigy bwana ni mtu wa vituko. Gigy ni mtu ambaye hajapoa hata kidogo, amecharuka charuka, lakini kusema ule ukweli ni kwamba Gigy bwana ana nyota na watu bado wanamkubali. Umeona bwana, eh? Yani kuna watu wanamkubali tu for no reason, wenyewe kabisa wanaweka wazi hapa kwamba wanamkubali tu Gigy from nowhere, lakini ndo hivyo mambo yalivyo. Okay, mtu mwingine amesema kwamba bwana Gigy tunakukubali sana, pumbavu zako. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment, bwana huyu dada haishiwagi vituko, leo alichokuja kukiongea anakijua yeye mwenyewe. Kwa mtu mwingine kuja kusema kwamba bwana kama Gigy ni rafiki na Poshi, Poshi inabidi awe makini sana na wewe. Kwa mtu anasema kwamba huyu binti bwana ana vituko sana, amechangamka kupitiliza. Kwa mtu anasema kwamba jamani, huko Poshi akiiona hii interview kuna kitu kitamkuta huyu. Kwa mtu kwamba ila Gigy kwa kweli hana akili, yani akili zake hazipo sawa. So hizo ni comments ambazo tumekutana nazo kuhusiana na interview ambayo ameifanya Gigy leo. Umeona bwana hii ni interview ambayo Gigy ameifanya, amezungumza mengi sana kumuhusu Harmonize Konde Boy. So it is what it is. In short ni kwamba iwapo kama Harmonize akitaka kufanya kazi na Gigy, of course kazi huwaga zinakuwaga nzuri sana. Hawa naona kama vile tu labda nyota zao zinaendana, kwa sababu kama unakumbuka vizuri katika moja kati ya track ambazo zilimrudisha Ibra ni wimbo unaitwa Dharau, na katika Dharau mule bwana Gigy tulimuona akiwa yuko na Harmonize, alitumika mule kama video vixen. Bwana ile ngoma ilienda sana na mpaka sasa hivi ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana katika platform tofauti tofauti, na ndio ngoma ambayo imemrudisha Ibra kwenye game, kwa sababu Ibra alikuwa kimya sana mpaka watu wakaanza kusema kwamba bwana nini kimemkuta na mambo mengine kama hayo, lakini at the end of the day ni kwamba Ibra amerudi na sasa hivi anafanya vizuri mno na amepata mafanikio haraka haraka. Tumeona amenunua mpaka gari BMW. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.